Bundesliga na DW.
Na mtazamaji wa ITV, karibu katika Bundesliga na DW, tukiweza kutazama kwa pamoja mambo mazito ambayo yanaendelea katika upande wa ligi pendwa ya Bundesliga. Kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Mimi Hosea Mchopa nitazungumza hapa na Josephat Charo mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kipindi hiki tukisubiri msimu mpya kuanza. Na moja ya kitu kizito katika ligi ya Bundesliga ni ujio wa Sadio Mane. Sasa tunataka tutazame kibiashara, mchezaji mkubwa kama huyu alivyokuja kwa upande wa biashara, kuna kitu gani kimebadilika mpaka sasa? Josephat Charo, tungeanza na utangulizi wa ujio wa Sadio Mane, umebadilisha jambo gani kwa upande wa biashara?
Asante sana, asante sana Hosea Mchopa hapo Dar es Salaam.
Naam. Sadaka.
Niseme kwamba hamasa imeanza sasa kurejea katika Bundesliga kwa sababu kwa njia moja ama nyingine ilikuwa pengine imepotea kwa sababu kulikuwa na gumzo kubwa mwishoni mwa msimu uliopita ambapo Erling Haaland mshambuliaji wa Borussia Dortmund alitimkia Manchester City katika ligi ya Premier na ligi ya Premier ikaonekana kuigubika ligi ya Bundesliga. Lakini sasa ujio wa Sadio Mane ambaye ametokea Liverpool ligi ya Premier kuja katika Bundesliga. Kuna gazeti pia limeandika la Frankfurter Allgemeine kwamba ni mapinduzi makubwa kwa klabu ya Bayern Munich, lakini pia vile vile kwa ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga kumpata mchezaji kama huyu mwenye uwezo mkubwa, mwenye tajriba kubwa ya kutandaza kandanda, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana, unalinganishwa na uwezo wa wachezaji wale ambao wako katika safu ya ushambuliaji ya Bayern Munich, akiwemo Robert Lewandowski, Leroy Sane, Serge Gnabry na Thomas Muller, wote kwa pamoja. Na uwezo wake wa kufunga mabao na kucheka na wavu unamwezesha yeye kupata nafasi katika timu yoyote kubwa ya Ulaya kwa sasa. Na bila shaka biashara imepata kidogo ungeweza kusema kupumua na afueni kwa sababu ujio wake umekaribishwa sana na mambo yanakwenda kwa sababu kulikuwa ni kama hakuna uhakika kwamba atafika, lakini amefika na ametia saini mkataba wa miaka 3, na yeye mwenyewe anasema ana matumaini makubwa sana na yuko tayari kabisa kuanza mazoezi na kucheza mechi yake ya kwanza dhidi ya DC United hapo Julai 18, na vile vile mechi yake ya kwanza muhimu kwa hapa Ujerumani itakuwa dhidi ya RB Leipzig, mabingwa wa kombe la shirikisho DFB Pokal, ambayo itakuwa ni mechi ya kuwania kombe la Super Cup. Mechi hii ikitarajiwa kupigwa Agosti 30, na halafu siku 6 baadaye itakuwa ni mechi yao ya kwanza ya msimu mpya wa 60 wa Bundesliga dhidi ya mabingwa wa ligi ya Ulaya Europa League Eintracht Frankfurt. Na hapo ndipo ambapo Sadio Mane anatarajiwa kuonyesha makali yake katika Bundesliga. Hosea.
Ni nguvu ya Sadio Mane katika upande wa ligi ya Bundesliga. Lakini Liverpool wanataka kulipiza kisasi baada ya kuchukuliwa kwa Sadio Mane. Kuna taarifa Josephat Charo, muda si mrefu sana timu ya Dortmund itakubali kufanya biashara na Liverpool kumchukua Jude Bellingham. Nafikiri itakuwa rahisi kwao kuweza kumwachia mchezaji muhimu na mchezaji kijana kama huyu.
Hizi si taarifa ambazo nadhani mashabiki wa Borussia Dortmund hapa Ujerumani na hata katika nchi nyingine za nje wanataka kuzisikia kwa sasa hivi. Kikosi chao kimefanyiwa mabadiliko, wana safu mpya ya ushambuliaji ambayo kocha wao mpya Edin Terzic amejaribu kuitengeneza. Karim Adeyemi amekuja kutoka Salzburg kuimarisha hiyo safu ya ushambuliaji, Sebastian Haller, na pia safu ya ulinzi ambayo ilikuwa na matundu mengi sana msimu uliopita, ikisababisha mabao kutiwa kimiani na kuifanya Dortmund kukosa kupata matokeo mazuri. Pia nayo imeimarishwa. Niklas Sule amekuja kutoka Bayern Munich na Nico Schlotterbeck amekuja pia vile vile kujiunga na Dortmund akitokea Freiburg. Kwa hiyo kwa wakati huu taarifa za kwamba Jude Bellingham naye yuko njiani pengine kuondoka na kwenda Liverpool, hizi si taarifa nzuri, na natumai kwamba uongozi wa Borussia Dortmund hautokubali kumwachia kinda huyu wa England ambaye Bila shaka amekuwa na mchango muhimu na mkubwa sana katika msimu uliopita. Safu ya kati pia ya Dortmund ilikuwa inatetereka kidogo msimu uliopita, lakini imeimarishwa na ujio wa Salih Özcan kutoka klabu ya FC Cologne ambaye mwenyewe amesema yuko tayari kabisa kucheza kufa kupona na klabu yake mpya ya Borussia Dortmund akishirikiana na huyo huyo Jude Bellingham katika safu ya kati. Kwa hiyo sidhani kama zitakuwa ni taarifa nzuri kama Bellingham ataondoka, na kwa maana hiyo naona nafikiri patakuwa na ugumu sana kwa uongozi wa Dortmund kumwachilia kijana huyu chipukizi ambaye ana mchango muhimu sana kwa klabu hii ya Borussia Dortmund. Hosea.
Kipindi hiki cha dirisha la usajili, Josephat Charo, kumekuwa na mashambulizi makubwa kugeuza Bundesliga kama sokoni mwa kuchukua wachezaji bora, mpaka Leeds nao wanataka kushambulia Bundesliga. Vipi kwa upande wa klabu zetu za Bundesliga, wanatetea vipi wana Bundesliga sie, wanashambulia wapi, mchezaji gani ambaye anaweza kujiunga muda wote, kwa taarifa ambazo zinaendelea huko Ujerumani katika ligi ya Bundesliga?
Mbali na Sadio Mane ambaye yeye ametokea Liverpool na sasa hivi ametia saini mkataba miaka 3 na mabingwa Bayern Munich. Simba huyu wa Teranga anatarajiwa kufanya mambo makubwa sana na kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Borussia ya Bayern Munich, na hili bila shaka tutaliona mara tu msimu utakapoanza, msimu mpya ujao ambao utakuwa unaadhimisha miaka 60 ya kuanzishwa kwa Bundesliga mwaka 1963 mwezi Agosti. Na klabu ya Borussia Dortmund nayo pia imeingia mbioni kumleta Sebastian Haller kutoka Ajax Amsterdam. Huyu ni mchezaji raia wa Ivory Coast ambaye anawekewa matumaini makubwa sana ya kuweza kuja kuimarisha safu ya ushambuliaji, na anatarajiwa kusaini mkataba miaka 4 na Borussia Dortmund kwa kitita cha milioni euro 31 milioni.
Na anafunga kwelikweli.
Na bila shaka mpaka hivi sasa Haller hafahamiki sana, jina lake si kubwa sana hivyo, lakini itakumbukwa kwamba hata akina Robert Lewandowski, akina Pierre-Emerick Aubameyang na vile vile Erling Haaland walianza Borussia Dortmund wakiwa majina yao yalikuwa hayajulikani sana, lakini baadaye wakakua, wakacheza na wakajijengea majina makubwa sana, na matarajio yapo kwamba Sebastian Haller atafuata nyayo za hawa jamaa na kuja kujijengea jina yeye mwenyewe na kubwa sana katika ligi ya Bundesliga, lakini pia vile vile katika soka la Ulaya. Eintracht Frankfurt wao wamemsajili Mario Götze. Huyu ni mchezaji muhimu sana wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani, Die Mannschaft. Huyu ndiye mchezaji ambaye alifunga bao moja tu la pekee la ushindi dhidi ya Argentina katika fainali ya kombe la dunia mwaka 2014 katika uwanja wa Maracana kule nchini Brazil. Na baadaye ameendelea kucheza vizuri, lakini hakuwa na mafanikio makubwa sana, akatolewa. Lakini tayari kocha wa zamani wa Die Mannschaft Joachim Löw ametoa kauli akisema kwamba Mario Götze ana uwezo mkubwa sana na anaweza pia vile vile kuisaidia timu yake ya Eintracht Frankfurt ambayo imefuzu kucheza katika Champions League msimu ujao, na vile vile kurejea hata katika timu ya taifa ya Ujerumani na kuendelea kusakata kandanda. Kwa hiyo timu zinaendelea kujiimarisha tukielekea kuanza kwa msimu mpya. Hosea.
Mashambulizi mazuri ya klabu za Bundesliga. Sebastian Haller ni moja ya washambulizi ambao pia walitoa changamoto katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Sasa nje ya wachezaji, nataka tutazame kwenye upande wa mabenchi ya ufundi ambao ni muhimu sana. Josephat Charo, kwa upande wako kuna timu yoyote benchi lake la ufundi ukilitazama unaona kama itatoa changamoto kubwa sana katika msimu unaokuja, ama kuna taarifa pia kuna timu inaweza kushusha kocha muda wote?
Mpaka hivi sasa niseme kwamba kulikuwa na maswali yanaulizwa kuhusu klabu ya Cologne kama watamrefushia mkataba kocha wao Steffen Baumgart, na hiki ni kitu ambacho kimetokea, wamemrefushia mkataba na ataendelea kubaki Cologne, na yeye mwenyewe amekuwa akizungumza kila wakati kwamba anafurahia kukaa Cologne, wanataka kuendelea kucheza kandanda, kuendelea kujiimarisha katika nafasi yao katika Bundesliga, na kwake yeye hivi sasa sio muhimu sana kuzungumzia ni wapi watakapomalizia msimu ujao, lakini anasema cha muhimu kwake yeye ni kuhakikisha kwamba Klabu ya FC Cologne inaendelea kucheza katika ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani, the Bundesliga. Amesema hiyo ni kazi yake kubwa na muhimu ambayo imemkaa moyoni mwake na atahakikisha kabisa kwa nguvu zake zote hilo linatokea. Na kwa timu nyingine ambazo tunatarajia bila shaka zitaleta changamoto kubwa, Bayer Leverkusen, RB Leipzig na vile vile timu nyingine kama Schalke 04 ambayo imetokea ligi ya daraja pili na kurejea katika ligi kuu pamoja na Werder Bremen. Hizi timu ziko sawa na mabenchi yao ya ufundi yako sawa, wanaendelea tu kujinoa kwa ajili ya msimu mpya, na tunatarajia kwamba kutakuwa na changamoto kubwa sana ambayo itatolewa na hizi timu pamoja na timu nyingine kama vile Union Berlin na Freiburg, hasa kwa mabingwa Bayern Munich ambao wao watakuwa wananyatia tena kulitwaa taji hili kwa mara nyingine mfululizo. Hosea.
Na kuna kauli ilitolewa na mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Bayern Munich. Kauli kama alikuwa anashangaa kuhusiana na swali kuhusu ofa mpya kutoka klabu ya Barcelona kumuhitaji Roberto Lewandowski. Imeleta maswali, huenda ni matishio tu kipindi cha usajili, mzigo upande, ama wanamaanisha? Maana alisema anachotarajia wao ni kumwona Roberto Lewandowski katika uwanja wa mazoezi. Josephat Charo.
Na ni mengi Hosea ambayo yamezungumzwa, ambayo yanaendelea kuzungumzwa na kuripotiwa kuhusu the goal machine, mashine ya kufunga magoli huyu Robert Lewandowski wa klabu ya Bayern Munich. Lakini mpaka hivi sasa hakuna ambacho kimebadilika katika mkataba wake, kwa sababu katika mkataba wake hakuna kipengee ambacho kinamruhusu yeye kuondoka mpaka mkataba wake utakapokamilika. Na hizi ni kauli ambazo viongozi wa Bayern, hasa msemaji huyu Hassan, akisisitiza kwamba huyu jamaa haondoki, yupo na tunatarajia kumuona uwanjani. Na mwenyewe alikuwa amesema kwamba anataka kuondoka kwenda Barcelona, lakini inaonekana bado kuna ugumu. Kwa hiyo tunasubiri tuone kama mambo haya yataishia wapi, kama Lewandowski anabaki ama anaondoka. Lakini kwa jinsi mambo yalivyo mpaka hivi sasa hakuna kilichobadilika. Na tunatarajia hata gumzo lililopo hapa ni kwamba Lewandowski ataendelea kucheza katika nafasi yake kama mshambuliaji. Halafu upande wa pembeni kushoto, winga wa kushoto, huenda pengine badala ya Leroy Sane akacheza Sadio Mane, au Sadio Mane acheze katika winga ya kulia kuchukua nafasi ya Serge Gnabry. Kwa hiyo hivi sasa kuna mnyukano mkubwa sana kati ya Leroy Sane na Serge Gnabry kutetea hiyo nafasi ya kuendelea kubaki katika kikosi cha kwanza cha Bayern Munich kwa sababu ya ujio wa Sadio Mane. Lakini Mane ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na mbinu zake ni nyingi. Yaani huyu anachanganya uwezo wa Leroy Sane, Serge Gnabry, Thomas Muller, Robert Lewandowski wote kwa pamoja, na anaweza kucheza katika nafasi yoyote katika safu hiyo ya ushambuliaji, ama huyo katika nafasi ya kiungo mshambuliaji ambaye anacheza hivi sasa Thomas Muller. Na mwenyewe amechagua jezi nambari 17 akitumai kwamba jezi hii itamsaidia sana kupata bahati katika Bundesliga. Ni jezi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Michael Cuisance ambaye ameondoka Bayern Januari mwaka huu, na iliwahi pia kuvaliwa na beki wa kati, beki kisiki Jerome Boateng ambaye alipata mafanikio makubwa sana na klabu ya Bayern Munich na vile vile timu ya taifa ya Die Mannschaft. Na namba hii 17 pia imevaliwa sana na Mark van Bommel ambaye aliwahi kuwa nahodha wa Bayern Munich na amepata mafanikio makubwa sana hivi majuzi msimu uliopita akiwa kama kocha wa Wolfsburg kabla ya kutimuliwa na nafasi yake kujazwa na Florian Kohfeldt. Kwa hiyo Sadio Mane nafikiri atafanya mambo mazuri sana katika klabu ya Bayern Munich, na tunatarajia kwamba ataonyesha makeke yake kama alivyokuwa akifanya kule Liverpool akiwa amevalia jezi yake nambari 10 ambayo anaivaa sasa hivi kama nahodha wa timu ya taifa ya Senegal, Simba wa Teranga. Simba wa Teranga Sadio Mane ametua Bundesliga na matarajio ni makubwa sana kwake Hosea Mchopa.
Naam, Josephat Charo amefurahishwa sana na ujio wa Sadio Mane katika ligi ya Bundesliga na akimtaja kama mchezaji ambaye amechanganya uwezo wa watu wengi ambao amewataja katika klabu ya Borussia Dortmund. Anaweza kucheza pembeni, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Lakini kuelekea katika msimu unakuja, kuna makala imeandikwa katika ukurasa wa website ya Bundesliga ukitaja timu ya Bayer Leverkusen kama moja ya timu ambayo ina uwezo wa kutoa taji katika msimu unaokuja kwa sababu kadha wa kadha. Josephat Charo, unaamini kwamba Bayer Leverkusen ni moja ya timu ambayo ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa Pamoja na maboresho makubwa yanaendelea katika timu ya bingwa wa siku zote Bayern Munich.
Uwezo wanao na naamini kabisa kama kikosi kitabaki vile kilivyo hivi sasa, basi wanaweza pia wakalichukua taji hili, kwa sababu ukiangalia kocha wao Gerardo Seoane ametumia mbinu nzuri sana ambazo zimeisaidia hii timu kumaliza katika nafasi ya tatu msimu uliopita, na ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaipeleka mbio kweli kweli Borussia Dortmund pia vile vile na mabingwa Bayern Munich. Na kama kikosi kitabaki vile vile katika safu ile ya kati tunamuona ule raia wa Ufaransa Moussa Diaby akionyesha uwezo mkubwa sana, na safu ya ushambuliaji Patrick Schick akionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheka na nyavu, na katika safu ya ulinzi huku Jeremy Frimpong pamoja na Michel Becker wanasimama vizuri kabisa kulinda lango lao vizuri. Kama kikosi kitakuwa kimebaki vile vile, kusio na majeraha wala wachezaji kuugua na kukosa baadhi ya mechi ambazo pengine ni muhimu kwao na pengine kukosa matokeo mazuri, basi kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Bayer Leverkusen na wao wakawa miongoni mwa zile timu ambazo zinaweza kweli kulitoa taji la msimu wa 60, na itakuwa ni historia kubwa kushinda taji hili ambalo linaadhimisha miaka 60 ya Bundesliga. Lakini vile vile pia niseme Hosea, itategemea na uwezo wa wachezaji na kama watakuwa fit kucheza katika vile viwango vinavyotakiwa. Ni uamuzi wa kocha mwenyewe Seoane ambaye ataamua ni nani ambaye anaingia uwanjani, na nafikiri maamuzi haya ndio ambayo yataamua kama Leverkusen itapata matokeo gani kadri mechi zitakavyokuwa zikiendelea za msimu wa 60. Lakini umetaja makala ya Bayer Leverkusen.
Naam, asante sana.
Kumekuwa na makala nyingine ambayo pia vile vile imeandaliwa kuhusu RB Leipzig na kocha wao Domenico Tedesco na mshambuliaji wao raia wa Ufaransa mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Christopher Nkunku. Huyu amepongezwa sana na uwezo wake wa kufunga mabao, na wanasema kwamba mbinu ambazo zimekuwa zikitumiwa na Tedesco zinaweza kuisaidia sana Leipzig vile vile kushinda taji la msimu ujao. Kwa hiyo Leipzig na wao pia vile vile wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia vile vile timu nyingine ambayo imetajwa kwamba ina uwezo wa kuweza kushinda taji ni Borussia Dortmund. Kwa nini? Kocha ni mpya, Edin Terzic analeta mbinu mpya na mawazo mapya. Umri wake kidogo si mkubwa, kwa hiyo umri wake utamsaidia sana kufanya mawasiliano na vijana wengi chipukizi wa Borussia Dortmund. Safu ya ushambuliaji ni mpya. Yupo sasa Sebastian Haller kama nilivyosema, ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Erling Haaland, lakini yupo pia vile vile Karim Adeyemi ambaye naye pia amekuja kuimarisha safu ya ushambuliaji. Na nyuma huku ambako kulikuwa na shida sana msimu uliopita, amekuja Niklas Sule na vile vile amekuja kwa upande wa kushoto huku Nico Schlotterbeck.
Naam, asante sana Josephat Charo kwa uchambuzi.
Kwa hiyo Dortmund pia vile vile wana nafasi ya kuweza kushinda, lakini tuone ni timu gani ya maajabu ambayo inaweza ikajitokeza. Wapo Schalke 04, wako Werder Bremen vile vile. Tunasubiri tuone ni timu ipi ambayo itafanya maajabu katika msimu ujao. Hosea Mchopa.
Naam, Josephat Charo akiweza kutujuza namna ambavyo ana imani kubwa katika msimu ujao. Basi ndio mwisho wa Bundesliga na DW. Bila shaka sasa mvuto unaongezeka kuelekea katika msimu mpya. Mimi ni Hosea Mchopa, endelea kufuatilia Bundesliga na DW katika wiki inayokuja.